Saidia wazazi, twakuinua Bwana, twakuinua Yesu Emanueli. Ebeneza, Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia. Ebeneza, Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia. Tuwashindi, hatuogopi tena, hata sasa Bwana umetusaidia. Tuwashindi, hatuogopi tena, hata sasa Bwana umetusaidia. Ebeneza, Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia. Ebeneza, Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia. Ebeneza, Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia. Tuwashindi, hatuogopi tena, hata sasa Bwana umetusaidia. Tuwashindi, hatuogopi tena, hata sasa Bwana umetusaidia. Ebeneza, Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia.
Unaweza kumshangilia Bwana kwa makofi mengi. Hakika Ebeneza amefanya. Hakika Bwana amefanya. Na watoto wameshuhudia kwamba Bwana amefanya. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Unaweza ukacheza mahali ulipo. Cheza nao pamoja namna hiyo. Ndio. Ehe. Haleluya. Hakika Bwana amefanya. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Hebu mshangilie Bwana. Amefanya Bwana. Haleluya. Ongeza makofi kwa ajili ya watoto wetu wazuri. Wamemwimbia Mungu vizuri kabisa. Naam, wakati huu sasa nawakaribisha DMS kwa ajili ya kwenda kumsifu Mungu kwa pamoja. Naomba tuchangamke, tufanye haraka kabisa. Wakati
Mpendwa mgeni wetu rasmi Dr. Vangast Salum na wapendwa wageni wote waalikwa, nasimama hapa kwa ajili ya kazi moja tu ya utambulisho.
Na nipende kutambulisha kwanza mtu wa muhimu sana kwangu, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, nguvu zangu, na sio mwingine ni mke wangu kipenzi Pendo. Karibu Pendo. Mgeni rasmi, kwa heshima na kwa ridhaa yako. Huyu mwanamke amekuwa nguvu zangu mpaka kufika hapa ni kwa msaada wake. Mgeni rasmi, kama itakupendeza na kama utaona vema, naomba japo hata aseme hata neno moja kabla sijaendelea. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ndugu mgeni rasmi na waalikwa wote na kanisa lote kwa ujumla na kamati ya jimbo. Mungu wa mbinguni awabariki kuwepo mahali hapa. Ninamshukuru sana Mungu kufikia siku hii ya leo ambao tunamtukuza Mungu kwa ajili ya jengo hili. Jina la Bwana Yesu na liinuliwe. Namshukuru mume wangu kwa maono aliyokuwepo nayo, na ninamshukuru sana Mungu kwa kuweza kumwezesha na kumtia nguvu kuweza kutimiza maono haya. Mimi siku zote ninachoamini ni mapenzi ya Mungu na ni wakati wa Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati. Niwashukuru sana viongozi wa Victory, niwashukuru sana washirika wazuri wa Victory. Mungu awabariki kwa kubeba maono haya hata kuweza kufika mahali hapa tulipofika. Mungu wa mbinguni awabariki mno na akawazidishe na kuwaongeza kwa utukufu wa jina lake. Amen.
Naomba sasa nianze kutambua kwanza uwepo wa wachungaji. Amen. Nianze kutambua uwepo wa wachungaji wenza ambao ninatumika nao hapa Victory Miracle Christian Center. Wachungaji wanne. Nina mchungaji wa vijana, nina mchungaji wa wanafunzi na waongofu wapya, nina mchungaji wa umisheni na nina mchungaji wa teenagers, Pastor Irene. Naomba wachungaji wenzangu tafadhali tusimame tupungie mkono makutano haya. Asante sana. Na nimtambue pia mchungaji ambaye nimetumika naye na baadaye alipata uhamisho wa kwenda Arusha, mchungaji Ezekiel Mlinji, tafadhali. Asante sana Engineer Ezekiel Mlinji. Lakini pia ninao wazee wa kanisa ambao natumika nao kama viongozi katika kanisa hili la Victory Miracle Christian Center. Ningependa kuwatambua wazee wa kanisa wote kwa umoja wao. Najua wengine wapo kwenye majukumu. Naomba tusimame tupunge mkono kwa makutano.
Pia napenda nitambue uwepo wa timu zetu za kusifu na kuabudu, Mass Choir ambayo iko leo kwa ajili ya kutuhudumia. Naomba pia tusimame tupunge mkono kwa pamoja. Napenda pia kutambua uwepo wa washirika wote wa kanisa zuri la Victory Miracle Christian Center. Naomba tusimame wote kwa pamoja tulipo, tupunge mikono kwa makutano haya. Asante. Napenda kutambua uwepo wa washirika kutoka makanisa marafiki na majirani tulioko hapa ambao tumewaalika. Popote ambapo pia upo, naomba usimame tupunge mkono. Asante sana. Pia mgeni rasmi mbele yetu, napenda kutambua uwepo wa mwangalizi wangu wa sehemu. Kanisa letu la TAG lina uongozi wa kanisa mahali pamoja, section, jimbo na taifa. Sasa mimi ni askofu wa jimbo, lakini ninaye kiongozi wangu wa wilaya au wa sehemu ambaye ni mwangalizi Legend Sanga, yeye na kamati yake kama wapo, naomba tafadhali tusimame. Makofi kwa baba mwangalizi. Asante sana. Pia ninao waangalizi kutoka section 7 ambazo jimbo letu lina section 7. Naomba nitambue uwepo wao, waangalizi na kamati zao, tusimame tupunge mkono. Asante sana. Pia ninao jimbo hili ni jimbo la Rukwa Mashariki, lakini lilizaliwa na jimbo la Rukwa ambaye likapatikana Rukwa Mashariki na Rukwa Magharibi, na baba askofu wa jimbo la Rukwa Magharibi, kaka yangu, ndugu yangu na rafiki yangu Ezekiel Mkamba yuko hapa. Naomba tafadhali baba askofu usimame utupungie mkono. Na tunao wachungaji marafiki ambao wanatoka katika jimbo hilo la Rukwa Magharibi. Ninaye mzee wangu na baba yangu askofu ambaye alimaliza muda wake, Askofu Shimwela, naomba tafadhali usimame utupungie mkono. Lakini ninaye pia mchungaji kiongozi wa kanisa la Ebeneza, Mchungaji Lawrence Mapunda na mke wake mama mchungaji, naomba tusimame tupunge mkono tafadhali. Lakini pia ninaye rafiki yangu Simboe mchungaji, naomba usimame utupungie mkono. Naye ni makamo mwangalizi wa section. Asante sana mchungaji. Baba mgeni rasmi, pia ninao viongozi wangu wa CPCT, Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste, na tunaye kiongozi wa CPCT wilaya mchungaji wetu Isaya, tafadhali naomba usimame utupungie mkono. Lakini pia tunaye Askofu Masika ambaye ni mwenyekiti wa CPCT mkoa, naomba pia tafadhali utupungie mkono baba askofu. Mgeni rasmi, pia naomba nitambue uwepo wa rafiki yangu, baba yangu, ndugu yangu kutoka Mbeya katika kanisa pale Forest Mpya, mchungaji wangu Sande Matondo. Tumpe makofi mengi anaposimama kutoka kanisa la Leobothi. Bwana, makofi mengi kwa baba huyu tafadhali. Nakushukuru sana mchungaji kwa kutupenda, asante sana. Ninaye pia mchungaji Tito Makinga kutoka Kilimanjaro, kanisa la KCC. Karibu Pastor Tito, asante sana. Asante sana. Ninaye pia mchungaji Steve kutoka Mbozi. Karibu sana mchungaji Steve. Asante sana.
Ninaye pia nipende kutambua uwepo wa baba yangu na mama, ndugu yangu, rafiki yangu, mshauri wangu, askofu, makamu askofu wa jimbo la Mbeya na mchungaji kiongozi wa kanisa la Jerusalem Temple, Askofu Edison Mwajunga na mama. Makofi mengi tafadhali. Mgeni rasmi, baada ya tukio hili siku ya Jumatatu tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa Injili hapa nje, na tunaye mhubiri mkubwa ambaye Mungu anamtumia ndani na nje ya nchi kwa namna ya pekee na ya ajabu, na mhubiri huyo ni mama, kama nchi inavyoongozwa na mama Lydia Mtei. Naomba asimame, makofi mengi kwa mama. Jamani, makofi kwa mama. Atakuwa hapa akinguruma kwa injili ya Yesu kwa muda wa siku 7 kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Makofi hayatoshi kwa mhubiri wetu kutoka Arusha, karibu sana. Lakini wanasema ukimwona kobe juu ya ukuta jua kuna mtu kamuweka. Napenda kutambua uwepo wa baba yangu aliyeniongoza sala ya toba, akanifundisha maandiko, akaniombea, akanipeleka chuo cha Biblia, nikatumika chini yake kwa miaka 9, na nilipotoka mikononi mwake ndo nikaletwa kuwa mchungaji wa Victory Miracle Christian Center. Na sio mwingine ni Daktari Agustino Ibrahim Dedu na makamu mkurugenzi wa idara ya elimu taifa. Makofi mengi kwa Dr. Dedu tafadhali. Karibu sana baba. Mgeni rasmi, naweza nikawa nakosea kosea utaratibu, lakini ni furaha ya ajabu nilionayo. Naomba nitambue uwepo wa kaimu mkuu wa magereza mkoa wa Rukwa, ndugu yetu na mama yetu Rehema Mwailunga. Tafadhali mama, makofi mengi kwake anaposimama. Lakini pia napenda nitambue uwepo wa mama yetu na ndugu yetu, rafiki yetu, mpenda maendeleo, aliyeifanya manispaa ya Sumbawanga ing'ae, mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga Catherina Mashala. Tafadhali mkurugenzi, makofi mengi kwa mama. Kwani makofi hayatoshi kwa mama. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana. Napenda kutambua naye mheshimiwa na ndugu yetu Kaimu Dasi, katibu tawala, tafadhali naomba tusimame na tupungie mikono. Makofi mengi kwake tafadhali. Jamani, Sumbawanga inang'aa kwa sababu ya viongozi hawa. Makofi mengi. Karibu sana mheshimiwa. Sasa mkuu na mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na kwa kutetemeka, tunaye ndugu yetu, baba yetu, rafiki wa Sumbawanga, kipenzi cha wana wa Sumbawanga, na sio mwingine ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Tafadhali anaposimama, makofi mengi kwake. Makofi kwa ndugu yetu Nyakila Ali. Bado hajatosha, simama. Makofi kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya tafadhali. Kina mama vigelegele kwa mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa DC. Amen. Ni mtu wa kazi kweli kweli. Muda huu mchache alikuwa kwenye majukumu ya kazi, lakini akaniambia, baba askofu, nikitoka kazini nitakuja, na nimemuona mkuu wa wilaya. Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishe sana. Mungu akukuze sana.
Jamani, kama mnataka mkuu wa wilaya Mungu ambariki sana. Makofi mengi kwake tena. Napenda pia kutambua uwepo wa mama yetu, ndugu yetu, na amekuwa mama yangu wa karibu sana, na amekuwa wa karibu na familia, mtoto wa URCC kwa Dr. Vangast, mama yetu na mwakilishi wa ofisi ya makamu ofisi ya Rais ya TAMISEMI. Tafadhali naomba mama usimame. Makofi mengi kwa mheshimiwa. Makofi mengi sana kwa mama. Mama, mama. Mama huyo amependeza na miwani yake. Baada ya utambulisho huu, mgeni rasmi na kushukuru, na sasa naomba nirudishe. Kama kuna mtu nimemsahau na sijamtambulisha, napenda kutambua uwepo wako. Napenda kutambua uwepo. Naomba unisamee. Leo nina furaha nyingi mno. Kwa naomba tu univumilie na Bwana akubariki. Karibu sana.
Wameweza kufanya kwa wageni wetu na kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu naomba nimkaribishe yule aliyeandaliwa kwa ajili ya risala kwa mgeni rasmi. Naomba tafadhali afike hapa kwa ajili ya kusoma risala kwa mgeni rasmi. Anapokuja basi tunamshangilia, tumshangilie. Huyu ni katibu wa kamati ya ujenzi ya kanisa, si mwingine ni atajitambulisha baadaye, lakini anapokuja mshangilie kwa makofi mengi. Ni dada jasiri kabisa.
Naomba mniwie radhi. Naomba mnisamee. Tena na mnisamee sana. Na maandiko yanasema akuombaye mpe. Nisameeni 7 mara 70. Nimeisahau kamati yangu ya jimbo. Naomba niitambue kamati ya jimbo la Rukwa Mashariki, makamu askofu wa jimbo, mtunza hazina wa jimbo. Naomba tusimame tupigiwe makofi tafadhali. Baba makamu na mtunza hazina, naomba mnisamee sana. Naomba mnisamee sana sana. Karibuni sana. Amen.